Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania ni nchi ambayo inaendelea kwa kasi kubwa katika uchumi wa viwanda. Hususan serikali ya Rais Joseph John Pombe Magufuli imejikita sana kwenye uchumi wa viwanda. Mpaka muda huu tuna viwanda zaidi ya 3700, sio jambo dogo. Lakini maendeleo haya ya kasi kubwa ya uchumi yanabidi yaendane na maendeleo ya wananchi. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mna mkakati gani kama serikali kuhakikisha maendeleo ya kasi kubwa ya uchumi wa viwanda na kuhakikisha
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Munde, mbunge wa mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli viwanda pia. Viwanda hivi baada ya kufanya stadi ya kuweza kuwafikia Watanzania na kuwapatia maendeleo, tunajua mchango wa viwanda. Popote palipo na kiwanda lazima kitumie malighafi, na malighafi hizi ziko kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, mali asili, lakini pia hata madini. Kwa panapo obvious malighafi hiyo, na wale wote wanaozalisha malighafi hiyo watakuwa wameboreshewa uchumi wao, kwa sababu tayari wana uhakika wa soko pale kwenye kiwanda. Ule uhakika wa soko tayari tunapeleka, tunaunganisha manufaa ya uwepo wa kiwanda na hiyo kwenye kiwanda hicho. Lakini viwanda hivi navyo vinavyo faida nyingine nyingi ambazo pia tunaunganisha na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Leo mgogoro wetu wa kukosekana kwa ajira, rais wetu alikuwa na muono wa mbali sana. Viwanda hivi sasa vinaajiri Watanzania kwenye maeneo vilimo, na wote mnajua kwamba hata kwenye ajira tumebana kidogo mianya ya watu wengi kutoka nje kuajiriwa, baada yake tumefungua milango kuajiriwa kwa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo viwanda vingi vinaajiri Watanzania. Kwa hiyo angalau tumepunguza mgogoro wa kutokuwepo kwa ajira. Lakini mbili, kwa uwepo wa viwanda hivi sisi tunapata kodi. Kodi hizi ndizo ambazo zinatuwezesha leo kujenga zahanati, kujenga shule, kujenga miundombinu ya barabara na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaufanya uchumi wa viwanda tunaupeleka pia kwa jamii. Hatujaishia hapo tu. Viwanda hivi sasa vinazalisha mali ghafi ambazo leo tunaweza kuwa na uhakika nazo kwa uzalishaji wake na ubora wake, lakini pia kwa gharama nafuu na upatikanaji wa karibu kuliko kuagiza vitu kutoka nje zaidi. Kwa hiyo tumetengeneza uwepo wa soko la ndani la uhakika ambako sasa uchumi huu tunaupeleka sasa kwa wananchi. Kwa hiyo kufungamanisha kwa viwanda na uchumi wa mtu mmoja mmoja hasa kumejikita kwenye maeneo hayo, namna ambavyo viwanda vinaleta tija kwa uwepo wake na kwa wananchi walioko jirani na kwa Tanzania nzima. Na tunaendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda ili Watanzania waweze kunufaika na uwepo wa viwanda hivi. Nataka niwahakikishie Watanzania tunaendelea kuhamasisha na kuita wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi, tuendelee kuwekeza kwenye viwanda ili tuboreshe pia uzalishaji na kupata masoko wa malighafi inayotakiwa viwandani. Asante sana Mheshimiwa Spika.